Nilikuwa na wakati mgumu kuamua nichukue ama niwaachie wengine, na kila wakati, kila nikikutana na waandishi wa habari, swala lao ni moja, ni hilo permanent question: Maalim, utagombea ugombee? Jibu langu lilikuwa hilo, sijaamua. Na kweli ni kuwa sijaamua. Sasa kufikia uamuzi ndio fikia haikuwa rahisi, ndugu wanachama, hata kidogo. Ilibidi nishauriane na wenzangu katika chama, viongozi, nishauriane na familia yangu kwamba jamani, mnaniruhusu niendelee, sababu ni ukweli familia yangu mimi hawanioni. Je, niendelee kwamba hamnioni? Akasema endelea. Sawa sawa. Tukafanya utafiti wa chini kwa chini, ikaonekana sio tu wanachama, lakini Wazanzibari walio wengi wanasema Maalim lazima achukue. Wengine walitishia kabisa, wakasema kama hukuchukua na sisi hatupigi kura. Sasa nikakaa, nikainama, nikafikiri, nikavuta miaka iliyokwenda, na jambo moja ambalo lilisukuma kufikia uamuzi huu ni kwamba nilitoa ahadi mimi kwa Wazanzibari kuwa nitakuwa nao wakati ule niko kwenye serikali na kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini nikawaambia nitakuwa nao nikiwa katika serikali au nikiwa nje ya serikali. Nitakuwa nao nikiwa katika Chama cha Mapinduzi au nje ya Chama cha Mapinduzi, mpaka tufike safari yetu. Nikajiuliza, niache kipindi hiki, hii sitakuwa na wasaliti wa Zanzibar wenzangu, na usaliti ni jambo baya sana, na hasa kwa sababu wale wenyewe wana imani na mimi. Kwa hivyo sikuwa na budi, nikaamua kutangaza rasmi kwamba nina nia ya kujaza fomu ya chama chetu ya kugombea urais wa Zanzibar. Najua wako ambao hawakufurahi kwa sababu CCM, sijui kwa sababu gani, walijimaanisha wakaamini kabisa kwa mara hii sichukui, wakawa wanachekelea, mara hii hachukui, mara hii hachukui, ingawa hiyo ndio nyimbo yao. Sasa nilipokuja kutangaza kwamba nachukua, walichukia, walihamaki, matusi moja kwa moja, lakini matusi yao mimi kwangu mimi ni maji yaniosha. Sawa sawa. Matusi yao mimi hawakuanza leo, au sio? Kama hawajanitukana mimi hawajafanya siasa. Kwa hivyo nasema wenzetu wamechukia sana sana sana, sijui kwa nini wamechukia.
Sababu hichi ni chama chetu, ni maamuzi ya ndani ya chama chetu. Sasa vyereje wao watake kutuchagulia wagombea? Vyereje? Mbona sisi hatuwachagulii? Kwa hivyo waheshimiwa, na leo nimethibitisha kwamba kweli Wazanzibari wanataka nigombee.